HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Kinaingia uwanjani huku tukishuhudia Baraka Mosi dhidi ya Bilombe the White. Hawa ni timu ya Bilombe na Baraka Mosi ni timu ambayo inavalia the blue wakiwa na njano chini. Subiri tuweze kuona leo nani ambaye ataibuka kuwa mshindi. Kikosi ambacho kinakuja wakilisha ni timu mbili ambazo zinakuja kumalizia grupu la mwisho kwenye Umoja Upendo Cup ambao tunakuja kuipiga
Akuja kuangalia timu ya utotoni.
na Bilombe wako ugenini, wameanza kutoa salamu kama kawaida. Subiri tuweze kuona baada ya sheria itafuata nini. Wapo serious na mechi, na kuna kitu ambacho tumekuja ikiwa na cha tofauti hapa nyumbani. Wanakwenda Baraka Mosi. Hello? Baraka Mosi wanakuja na mtoto, na pia hapa nyumbani tuna msiba wa mchezaji kongwe mstaafu golikipa wa Abe Nyuki baada ya kufariki juzi na kazikwa jana. Basi naamini sheria zitaendelea hapa uwanjani, utakuja kuiona yote kupitia nilivyokuambia. Baada ya kupata msiba mchezaji aliyefariki, mchezaji mstaafu pia alikuwa ni kocha, alituacha. Baada ya kutuacha ni heshima, dakika 5 zinaonekana katikati ya uwanja kama sheria inavyosema, na mwamuzi bado anatoa maelekezo kwa wachezaji kuweza kumpatia heshima za mwisho mchezaji ambaye alituacha hapo juzi wakamzika jana. Ni goalkeeper wa Abetwa Abe, kocha. Na baada ya vurugo tafaruki inaonekana uwanjani baada ya goalkeeper wa timu ya Baraka Mosi kupigwa kadi nyekundu kwa dalili za kuonesha dawa uwanjani. Sheria yasema ndogo ndogo za shirikisho la Afren hapa nyumbani inasema kuwa zikitokea kama na hivyo mpira haujaanza, lazima kadi nyekundu ionekane na golikipa aweze kutoka nje, namba 2 aweze kuingia mchezoni. Ndivyo ilifanyika hapa na vurugu, mashabiki jazba kwa kubwa, lakini baada ya elimu kubwa kwa mwamuzi na mwalimu kuweza kuwafundisha, na tayari tumerudi na dakika 40 za kipindi cha kwanza, dakika za moto tunakuja kushuhudia hapa dakika moja mchezo. Cheza vizuri, faida kwa Bilombe, wanapoteza mali baada ya mazambi kuchezewa, mchezaji yupo chini. Hii ni free kick, faida kwa timu ya Baraka Mosi ambapo anakwenda kupiga na Oza Shaban Celestin. Kamisa alikuwa anatembea. Felix Mwema anakwenda piga free kick, ametendea mazambi mwenyewe na yeye mwenyewe anakwenda kuipiga mali ile. Felix anapandisha kwenye box kule, nafasi nzuri, wa kwanza kufika ni goalkeeper, anacheza na mali Sadik, goalkeeper wa timu ya Bilombe. Cheza vizuri, ameza nyuma kuelekea kulia, pia katikati ya uwanja kule, bado mali inazama, ni ngumu kupenya. Subiri tuweze kuona, piga ndefu, mazambi, mchezaji amekwenda chini na ni free kick, faida kwa timu ya Bilombe. Mialano yupo chini baada ya kuchezewa madhambi. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Bilombe. Anakuja, kipenga cha moto kinalia, pandisha vizuri mali, mali imepita, lakini tayari yupo mlinzi, yuko makini sana Shaban Selection. Piga ndefu sana kule Rasaman, mali imetembea zaidi brother, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha, warusha haraka haraka Bilombe. Cheza vizuri Ebeng, piga ndefu sana kule kumtafuta mchezaji mlinzi wa mwisho huyu Leon. Mali imezama nje baada ya mzigo kuwa mzito zaidi, amesukuma mali nje, anakwenda kurusha Baraka Mosi, faida kwao.
Cheza haraka haraka. Rastaman anatia njia za panya kule brother. Hatari, amekataa mlinzi Yusuf na kubatiza mali imezama nje, anakwenda haraka haraka kwenda kurusha faida kwa timu ya Baraka Mosa. Na mwamuzi anaomba mpira, inaonekana kuwa mali haijawa vizuri, kabumbu bado haijatulia na Baraka Mosa anapata kona ya kwanza ya mchezo. Ni kona ambayo itakuwa, subiri tuweze kuona italeta matunda mazuri kwa Baraka Mosa. Allah, ni kona ya kwanza, subiri tuweze kuona.
Kwanza tu kato ya moja kwa moja rushi.
Bado jazba kubwa, pressure kubwa kwa mashabiki baada ya goalkeeper Fernandez kucheza katika kwa tayari kwenye box, cheza hivyo sivyo, mali wenyavu bado mwamuzi anasema tuendelee brother. Goalkeeper alikuwa kwanza kufika, nafasi nzuri sana walipata Baraka Mosa, lakini mbali na katika kumzaa kwenye nyavu. Sufuria inakuwa ni nzito, kufunika na kufunua. Faida kwa Bilombe na Mali. Toa pesi katikati brother, imefika kwa Rastaman. Tia ndefu sana kumtafuta mwalimu. Pesi nzuri imefika, lakini imetembea zaidi baada ya kumbatiza mchezaji kwenye mguu, inakuwa ni ya kuzama. Cheza vizuri nahodha kutafuta Rastaman, amekuta mali ile. Cheza ndivyo sivyo. Feruz anarudia Shauku mali. Pandisha vizuri Feruz again. Njia za kupandisha kule kwenye box hatari kule. Bado yuko mlinzi, anacheza na goalkeeper Sadiq. Sadiq anaangalia anze na nani brother. Bado pressure ni kubwa kwa timu zote mbili. Bado mpira hujatulia. Mwamuzi anatuliza kabumbu. Anakuja meza kuu kuja kuwasiliana kuna nini na kipi kinaendelea. Baada ya goalkeeper alienda nje, alikuwa ni Feruz Fernandez, alipigwa kadi kabla mchezo haujaanza. Ni kadi ambayo ilimpelekea nje baada ya kuonesha dalili za dawa uwanjani na akatoka nje, akaingia goalkeeper Abwe Justin. Hii hapa ni sheria ndogo ndogo ambazo zimesimamiwa na Abema ile Kinwa, ni kwamba zikionekana dalili kama na hizo, anatoka goalkeeper golini, anaingia mwingine. Hii hapo ni sheria ambazo zimetamishika na zimeshikia. Mali imezama nje, inakuwa ni kurusha faida kwa timu ya Baraka Mosa. Tia ndefu kule, tukimbizane brother. Hatari kule, goalkeeper ni wa kwanza Sadiq. Sadiq cheza vizuri katikati, mali imefika kwake Moses. Moses ametoa Sabato Upendo, bado atama na mali. Hatari katikati, mali imefika kwa mtaalamu Stans, amecheza mali ile. Tayari Baraka Mosa amilikiwa na Kabumbu. Cheza vizuri Felix. Toa pesi kwenda ndivyo sivyo, amekanyaga nyoka brother. Mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya Bilombe. Ameshaza haraka haraka. Felix amekataa. Butua mali imezama tena nje. Anakwenda kurusha mchezaji wa Bilombe, faida kwao. Yusuf.
Ono mutudinga. Ono mengila manga. Olanja kidogo bino.
Yusufu anakwenda kurusha mali. Subiri tuweze kuona. Baba nilikwambia the white hatujawazoea, lakini ni jezi mpya ambayo wamekuja kuchomoa Bilombe na the blue. Pandisha vizuri, hatari kule kwenye box, mali imezama nje. Ameruka kama hataki vile Justin, goalkeeper huyu ambao namba hajasoma vizuri kwenye database. Piga ndefu sana kule, Rastaman wa kwanza kwenye mali. Anacheza na mali ile, anazunguka vizuri brother, njia za kupenya, pandisha ndefu sana kule, anakataa walinzi. Baada ya kuonekana uzioni mkubwa.
Wanakwenda kurusha haraka haraka, Baraka Mos pandisha vizuri mali ile, lakini tafsiri ya line tu wanasema kuwa brother, mali imezama nje, subiri, imezama nje ya ardhi na inakuwa moja kwa moja ni kabumbu ya kurusha faida kwa timu ya Bilombe. Ameanza nyuma huku, bado wanatamba na mali, anatoa katikati kule uwanja, anakataa mlinzi, cheza vizuri, anaanza nyuma huku, mali imefika mzee wa kitabu huyu, cheza vizuri kwake nahodha, pandisha vizuri, piga ndefu sana kule, mali imefika. Subiri tuweze kuona kanga mtu brother, imekuwa ni ngumu, njia za kupenya, anatafuta sambaza upendo kule, gonga ndivyo sio, wanapoteza mali, inakuwa faida kwa timu ya Bilombe. Ameanza nyuma huku, mtu amezungushwa brother, ameanza kwa Rasamani huku, pandisha ndefu sana huku, kongwe wa kabumbu nahodha huyu, cheza vizuri, bado mali hapo, piga katikati, hakuna mtu. Mtu wa kwanza kwa mrefu, piga ndefu sana, lakini tayari offside ya muda mrefu. Leo Leonard kibendera line tu anasema kuwa brother, umeitia tuta kwa muda mrefu, na hii hapa ni offside. Tafsiri ya line 2, kitambaa kinapanda juu brother, yuko makini na mchezo huu. Ni mchezo wa majirani wapinzani wakubwa sana hawa. Nasri Sadik rudisha nyuma huku kwa mlinzi, cheza katikati, bado mali inaishi, njia za kupenya, pandisha mali vizuri kule, njia za kupenya na Oza anakataa kwa kichwa. Asante, cheza vizuri, wanakwenda kurusha mali, faida kwa timu ya Bilombe Jiash. Rusha ndivyo sivyo, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha, inakuwa ni ya kurusha, faida kwa timu. Cheza vizuri, pandisha mali vizuri ile, cheza ndivyo sivyo. Rastaman cheza na mali ile, piga ndefu sana kule, pesi imefika brother, rudisha nyuma huko brother, pesi zinaona watu, walinzi wanakataa. Nasr Dinishar Sadik piga ndefu sana, njia za kupita kule za panya, mali imefika ile brother. Baada ya salamu kutoka kwa Nasri, tafuta njia za kukaanga, mtu wa kwanza amekataa, pandisha vizuri Nasr Dinishar Sadik, rudisha vizuri mali ile, pandisha vizuri kutoka kwenye box, bado Nasri again, poteza mali Nasri. Nahodha ameshika kitambaa kwa siku ya leo Nasri, baada ya Jean Kaluta kwenda nje. Hajafika mpaka sasa hivi. Nasreddin Shah amemsaidia kitambaa kama nahodha nambari 2. Mali imezama nje, ni ya kurusha. Cheza vizuri, njia za kupenya, hatari kwenye box kule, bado nafasi ni ngumu sana kule, hatari. Rastaman amechelewa, walinzi wapo. Cheza vizuri, pandisha mali vizuri katikati ya uwanja, faida kwa Bilombe. Cheza ndivyo sivyo, panga kabumbu brother, mali imefika, salamu zinafika, piga ndefu kwa Nasreddin Shah Sadik, toa pesi ya kichwa brother, piga kisigino, mali imefika ile, weka kwenye box, hatari, jaribu kule, ndivyo sivyo, anakwenda chini, lakini tayari line 1 anasema kuwa ni offside. Kipenga kimelia kwa muda mrefu sana, ameweka tuta baada ya kumpatia Nasreddin Shah kuja kumrudishia kwa mara ya pili. Mali kaja kuonekana kuwa tayari ni mwizi wa muda mrefu. Cheza vizuri, cheza vizuri, mbatiza mali ile hatari, goal kick, mali imezama nje, inakuwa ni kurushwa.
Ya kwanza mita 6 nyuma huku. Ruhusu waweze kupiga kona, pandisha vizuri kule tayari kwenye box, walinzi wanakataa kwa kichwa. Bado mali naishi, cheza vizuri Nasruddin Shar Sadik. Kutana kabumbu ile, bado anasturiwa huku na leo inakuwa ni ngumu. Pandisha mali, utua ndefu sana imefika kwake, mlango wapoteza moja Nasri Sadik. Nasri nahoza, cheza vizuri kumtafuta Rastaman, mali imefika, kampa tena, inaonekana brother. Ni utulivu mkubwa ambao unakuja kuonesha timu ya Bilombe. Pesi zipo nzuri ambazo zinakuwa na uhakika na zinafika bila mushkil. Wanapoteza mali, faida kwa timu ya Baraka Moso na Kabombo. Tama nao vizuri, pika vizuri kumtafuta Leo. Leo anatama na mali lakini tayari kibendera anasema kuwa ni offside. Line 2 anamwambia wewe ni mwizi wa muda mrefu brother, macho yangu yanaona vizuri. Ni kabombo ya kutengwa huku faida kwa timu. Mwamuzi anambia tuliza mali. Anaanza Nasruddin Shar, ameanza nyuma huko mlinzi. Anaangalia huko Nasri again. Nasi mali meduna imepita ile. Hatari, mali imefika Elias. Elias anakwenda chini baada ya kucheza dhambi na nahodha. Wanakuwa wanajibizana wachezaji hawa. Yupo chini baada ya kuchezewa mazambi. Subiri tuweze kuona ataendelea au itakuwaje. Huu ni usajili ambao umekuja kuletea Baraka Mosi kwa siku ya leo. Daktari ambaye ni mara ya kwanza tunamshuhudia kambini Nyarugusu, daktari wa kike. Tunamwona kwenye timu ya Baraka Mosi. Mwingine ni kwenye timu ya Pesa Cup. Leo tunakuja kumshuhudia kwa timu ya Baraka Mosi. Sidhani na sijui kama anaweza kumtoa mchezaji nje. Je, ataweza kumtoa nje? Cheza vizuri katikati kule. Mali imetembea sana. Walinzi wapo. Baada ya maji kuwa mengi zaidi, nikamwambia kurushwa faida ya timu ya Bilombe. Anza kurusha haraka haraka, madhambi sana. Free kick wanaipata Bilombe. Ameanza haraka haraka, pandisha ndefu sana kule, nahodha toa nidhamu wa kule mali ile bado ipo, ni hatari hatari kwenye box kule, mtu anakataa, bado mali inaishi, chukua mali ile, cheza ndivyo sivyo, hatari, mali imezama nje, ni goal kick. Nafasi nzuri ambazo wanazipata timu zote mbili, timu Baraka Mosi na timu ya Bilombe, lakini maliziaji unakuwa ni mgumu mpaka sasa, bado ubao unasema ni 0-0. Ameanza namba na mali, toa mali pesi kwa nahodha, imekuwa ni ngumu.
Felix. Felix again. Elias pandisha kwenye box kule, hatari. Shakataa walinzi. Cheza ndivyo sivyo. Hatari njia za kupenya, piga ndefu sana kule, anakataa Justin. Save ya kwanza anaonyesha. Goli pili wa Baraka Mosa. Kazi nzuri anayoonyesha. Ni save ya kwanza baada ya mshale mzito Mialando kujaribu, lakini Justin amekataa. Faida kwa Bilombe. Njia za kupenya Rasta maana anakataa. Imefika brother. Weka katikati, weka tuweke. Pandisha mali ile Lando. Weka njia za panya kule tukibizade. Rudisha kwa Kimilando, amekosa bali ile. Kanyaga nyoka ile brother. Cheza vizuri kwa Moses. Katikati amepoteza mali. Rastaman piga ndefu sana kule. Leon. Leon bado na mali. Tamba Elias anazungusha watu, anakaga watu brother. Tamba katikati ya uwanja. Anaambia mko wapi? Njooni niwaoneshe. Njooni niwafundishe kabumbu. Piga ndefu sana mpaka kwake Nahodha. Nahodha tamba na mali ile. Nahodha kanga mtu amekubali brother. Toa pesa ya dhahabu, hatari kwenye box. Walinzi wanakataa. Cheza kwake Sadiq Nasreddin Shah. Dhahabu mali imefika. Ni Alano. Tamba nayo mali ile. Tengeneza vizuri. Sasa kanga mtu brother wa Nizamu amemkataa na mali imezama nje. Tafsiri ya line 1. Cheza kwake Leonard. Leonard toa upendo kule. Hakuna mtu, mali imezama nje. Inakuwa ni goal kick. Lakini bado Rastaman yupo chini na mwamuzi anakwenda kumtizama Amos. Kipi kinajiri kwake? Anasema mkono. Huyu ndiyo daktari wa Baraka Mosa. Mali inayozama nje inakuwa ni ya kupangwa mita. Tafutia mtu wa nidhamu. Block ya maana imetulia brother. Anakwenda kurusha Elias. Bado mshike mshike, na mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Anakwenda kurusha Elias, bado mshike mshike, na mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Anakwenda kurusha Elias, bado mshike mshike, na mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Cheza vizuri. Gabriel nyuma ya mali. Cheza vizuri, amemwachia mwenzie, piga ndefu sana kule, goal kick. Ni mali ya mita 6 nyuma kwa goalkeeper Justin.
Goli ya vile wanaikataa. Walikataa alikuwa nani? Basi
Ameanza mkono wake wa kulia. Piga ndefu sana kumtafuta Rastaman. Rastaman anamwachia Nahodha. Na anazungusha mtu. Kampa kapa tena, anaonekana apiga ndefu sana kule. Hatari. Mali imefika lakini amebutua Gabriel. Mali imezama nje, inakuwa ni kurusha. Anakwenda Naoza Asende.
Wa bilombe ndio nyumbe kama naza jejelewa mpaka ile kichwa kwa
Cheza vizuri. Weka eneo la box kule kwa ni ngumu. Butua mali ile imezama nje. Inakuwa ni mali ya kurusha, faida kwa Baraka Mos. Anakwenda Asende Naoza. Rusha vizuri mnataka Rastaman. Mali imezama nje baada ya kuicheza na mlinzi huyo hapa Yusuf. Pandisha vizuri ule hatari kwenye box. Anakataa. Cheza haraka haraka mali. Mwamuzi anaambia tulizeni kabumbu brother. Angalieni gesi gani ya kutuliza pressure. Anaanza nyuma sana huku Sadik. Anaanza mkono wake wa kulia, mali imefika. Toa pesi. Mali imekuwa ni ngumu, imezama nje na waka muda kurusha.
Tunarudia.
Haraka haraka Asende Naoza anakwenda kurusha mali. Anamtafuta Rastaman. Butua katikati kule hatari kwenye box. Walinzi wapo wa timu ya Bilombe wanachezea. Cheza. Cheza vizuri.
Tunaenda.
Cheza vizuri, bado faida kwa timu ya Jeshi Bilombe.
Kila siku tunawekea
Cheza vizuri. Almas. Sambaza upendo kule umefika.
Tunawapataka tu wachezaji.
Suleiman piga ndefu sana kule, amekataa kwa kichwa mlinzi huyu. Mali imezama nje na kwani ya kurusha.
Ile gisto. Ndio na kwa je, ndio na kwa bilombe tena sio. Kwa sisi kufungwa na bado kufungwa na bilombe. Sasa tunajua tunafungwa.
Cheza vizuri. Toa pesa za bare nafika kamba kapata tena kwenye box kule. Butua mali.
Batoka Kongo wale.
Kona. Kona ya tano ya mchezo ikiwa ni kona ya tatu kwa timu ya Bilombe. Pandisha vizuri tena kwenye box kule. Anakataa mali. Anatikisa kwa kichwa lakini mali imezama nje. Ni Seleman Wilonj. Bado yupo chini. Goalkeeper.
Kiwanja hii.
Anaingia ndani daktari.
Mwanamke.
Anakutoa huduma baada ya madhambi kufanyika.
Ndio kweli.
Daktari anakwenda nje. Daktari analipa kweli brother.
Leo.
Anakwenda kutoa huduma.
Baba.
Ameanza nyuma huko. Mwenye nidhamu kubwa sana. Shaban. Atamba na mali. Sambaza upendo, toa pesa za cheza mazambi. Inakuwa ni free kick faida kwa Baraka Mos. Anakwenda kuipiga Shaban.
Ni Felix huyu brother. Mwene Felix. Pandisha mali vizuri kule. Walinzi wanakataa. Tayari ameshakuwepo Yusuf. Cheza na mali. Yusuf anatamba na mali. Anarudisha nyuma kwa mlinzi wa katikati. Pandisha mali ile kumtafuta Nasir Shar Sadiq. Lakini mali imepita zaidi. Bado anatamba na mali. Abdullah. Mali imezama nje. Amerusha haraka haraka. Faida kwa timu ya Bilombe. Pandisha mali vizuri. Mali imefika kwa ulinzi mkubwa. Toa pesa zao brother, zimeonekana njia za kupenya katikati ya uwanja.
Jone. Kosa ile.
Toa pesa ya adhabu imefika. Hatari kwenye box. Kanga mtu imekubali brother. Pandisha mtu. Mali imezama nje. Ni kona ya sita brother. 3-3. Bilombe 3. Bilombe 3.
Amekuwa lalamika mko mpira mzuri.
Baraka Mos 3. Cheza vizuri, subiri tuweze kuona kona ya tatu, ikiwa ni kona ya sita ya mchezo. Wanaipata Baraka Mos.
Wewe namba 14 sogea chini.
Subiri tuweze kuona
Ndio anatangiza hapo.
kona, pandisha kona kule, tayari wanikataa. Hakuna mtu.
Makolo.
Kanga mtu wa kwanza amekubali brother. Ilipiga ndefu sana kule tayari.
Makolo.
Kona again.
Mama
Shoot your target nzuri brother. Alimuona goalkeeper Sadiq. Sadiq akamwambia brother, nakusoma na kona vizuri.
Iko fanya nini?
Save ya maana. Anaonyesha Sadiq.
Baba angalia hii timu mkikutana nao mjipange. Hawa dogo biko sawa.
Mabadiliko yanafanyika kwenye timu ya Bilombe.
Eh,
Pole ale.
Mabadiliko,
sasa la niko na 200 na balaa.
anaingia Shukuru Hussein Veran.
Wa ere otangu bale wa ere.
Wanamtambulisha mzigoni huku akienda nje Elias Rajab, huku akitoa uzi nambari 11 mgongoni, anaingia kumradhi Mangwa anatambulisha mchezoni na anakwenda nje Alex.
Ah, mwanangu timu iko sawa.
Kona inapandishwa tena, hatari kule, mcheza kule, hakuna mtu bado anapoteza mali ile.
Salati. Aoma. Aligusa uliona?
Ni kona ya saba, lakini haina matatizo yote ile.
Nani anakuona? Anke mofisadi mambo
Pandisha vizuri, hatari kwenye box, cheza ndivyo sivyo, buchua mali ile, goal kick, mali imezama nje. Asende na Oza baada ya kupandisha mali ile,
Sadi Brown ndo ni kipa.
pandisha mali, anakataa.
Sadi Brown yule.
Hussein Veran anakwenda kurusha mali haraka haraka kule, ingizo jipya hili brother, piga vizuri mali, anakataa mlinzi usi nambari 2 Shaban Celestin,
Ule tu alikuwa gopea. Matimu
cheza vizuri Shaban Veran kuingiza pasi Hussein, wamekataa walinzi wa kati, akataa na Odha Asende,
Kichwa sana huyo.
wanaanza nyuma sana huko Bilombe. Danga safirisha mali imezama nje,
Ah, kocha hivyo wewe ni mpira huko nyuma bwana. Ah, sasa beti hela utapiga mawe huko. Ufungie goli.
inakuwa mpira wa kurushwa, nakwenda kurusha haraka sasa na Oza, cheza vizuri tamba na mali ile, nakwenda Asende na Odha, narusha haraka haraka, mtafuta Rastaman Asende na Odha, kanga mtu, zungusha mtu kama pera brother, mtu anakubali kubatiza mtu kabumbu, mali imezama nje.
Kucheza na kipa tu unaona ajabu hapo leo. Na mkeni wapatie goalkeeper huko.
Inakuwa ni kaumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Baraka Mosi. Rusha haraka haraka, Asende nahodha. Mal kona ya nane.
Hiyo ni sasa na penalty hiyo kona hii.
Kona ya nane ya mchezo. Huku tayari ni kona tano kwa Baraka Mosi. Subiri tuweze kuona itakuwaje.
Si mpira cha kwanza hivi. Ewa.
Anakwenda kupandisha Asende nahodha, kona ya tano ikiwa ni kona ya nane ya mchezo.
Ule kipa wetu ule.
Pandisha vizuri kona hatari kwenye box kule. Wa kwanza ni Sadiq.
Sadi, ndio huku mwanangu.
Sadiq. Sevu anaonyesha kubwa sana na kazi ambayo anaifanya Sadiq. Cheza vizuri. Mali imefika, anatuliza kwa talamu kubwa sana Yusuf. Na nyuma huko piga ndefu katikati ya uwanja. Faida kwa Baraka Mosi. Rastaman anatamba na mali. Kaanga mtu wa kwanza amekubali brother.
Kocha, tutolee ule namba 19 ule kachoka ule.
Toa pesi kwa Asende naoza, zungusha mtu kama pela.
Hivyo kweli.
Anajaribu kwenye box. Lakini mwamuzi anasema kuwa
Sasa alikimbiza mkono. Alikimbiza mkono.
umenawa mpira.
Bwana, alikimbiza mkono.
Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni
Brother, hivi ameona alikimbiza mkono.
free kick, faida kwa timu ya
Weka mkono nyuma hivi.
Baraka Mosi.
Tokea hemo. Tokea hapo, tokea. Mtu ashafunga mikono hivi, anaenda hivi. Mbona
Na ni free kick faida kwa Baraka Mosi
Tosha enda hivi.
ambao wanapata nafasi nzuri.
Mikono sio kimbia nyuma hivi.
Mwamuzi wa kati anahesabu hatua 9 za miguu na wanakwenda kuweka usio nguzo
Hapa tena amefika hivi, tena unafunga Na ukipa Mungu hii.
mtu tatu, huku Asende nyuma ya kabumbu nahodha.
Huyu jamaa angalia wale, angalia goli.
Asende pandisha vizuri, hatari kule Sadiq ndio kwanza kushika kamali, yuko makini Sadiq.
Weka hela lazima nile huu mkeka tulia.
Anapandisha mali vizuri, anaikataa mlinzi, tikisa kwa kichwa,
Bilombe sifunge. Ifunge isifunge.
bado cheza madhambi.
Adroni bafunge.
Tafsiri ya mwamuzi wa kati sema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Bilombe GH.
Yaani hapa mkifunga, Bilombe kifunga itakuwa ni kuleteni. Maana hapa ndio wataleta muole. Tena isha hii.
Cheza free kick haraka haraka, mali ile chia kwenye box, njia za panya hatari. Ile goal kick. Mali imezama nje. Ni kabumbu ya mita 6 nyuma kwa golikipa Justin. Alikuwa anamsoma vizuri. Ni muda wa kupoza koo. Wanashuka kuja kupata maji kidogo kata chemba, na mimi nakwenda kupata maji dakika 2 takuja kurudia tena pamoja na wewe. Cheza vizuri, mchezo kupenya, mali imerusha nyuma huko. Suleiman Wilonj anacheza kule mkono wake wa kulia, pandisha ndefu sana kwake Gabriel, ampandisha ndefu zaidi Justin wa kwanza kwenye kabumbu. Ni piga ndefu kule,
Bangemuingiza ule tu ndio ule namba 8 ule namba
cheza vizuri, mali imefika kwake Yusuf. Yusufu tafuta kuweka pesi ya dhahabu, inakuwa ni ngumu, hatari. Toa pesi kijiko imefika brother. Cheza ndivyo sivyo, safirisha moja ndefu sana kule brother. Kwanza kufika tayari ni Gabriel na kutoa mali ile. Mabadiliko sabu inaonekana. Furahisha anaingia mchezoni akitoka nje Rastaman.
Ni sabu ya mwalimu Rastaman anakwenda nje, Furahisha anaingia uwanjani, piga ndefu sana kule,
Bebeto. Tano.
Kanga mtu akubali kungoa mpira, anakubali brother, piga ndefu sana hatari kwenye box, wanakataa walinzi. Ni moto mkubwa ambao unawasha, cheza vizuri kumtafuta, anakataa mlinzi mkuu Shaban, rudisha huko kwake Almas, katikati kule amepoteza Almas again, cheza vizuri kwake Asende na Oza, Naoza pandisha ndefu sana kule, nakataa walinzi. Mos
Generator
cheza vizuri, mali inaishi, poteza mali, mali imefika, toa pesa ya dhahabu, mali imefika, hatari kwenye box, njia za panya kule, hatari, hakuna mtu brother. Sadik ameshakuwa wa kwanza, cheza vizuri Jean Master, cheza ndivyo sivyo, cheza kwa kichwa, rudisha nice Rastaman, pandisha ndefu, wanakataa walinzi. Jamas cheza vizuri kwake Lwama, mali bado naishi, mzaliwa poteza mali tari, toa pesi kijiko brother, imefika lakini inakuwa ni fupi, wapinzani wapo.
Mpige moya kwanza tu. Batarudiaki mara pili ka.
Cheza vizuri, poteza mali ile. Yusuf cheza mali ile, cheza mchezaji mrefu kuliko wote Almas, rudisha kwa mtoa Nizam Felix. Felix piga ndefu sana kumtafuta Shaban,
Goli masaa inaenda haya eh. Machezo bado.
piga ndefu kwake Rastaman, mali imefika brother, tia danadana, piga ndefu sana kule, goalkeeper ni wa kwanza kufika kwenye mali, goal kick kabumba ya mita 6 nyuma huku, yupo chini mchezaji, daktari anaitwa.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.